Ngua.
Sasa
Tu kwanza leo tumevurugwa vibaya mno yani leo.
umechafukwa.
Tumechafukwa yani. Migoli mitatu tupo nyumbani. Supuzu. Tunachukua tumetoka pointi 8, hawa majinga ama makolo tumepishana nao kidogo. Tungekuwa pointi 7 tungelaza kwa kulalia.
Ila leo
Tumevurugwa. Yaani mimi nimevurugwa kabisa. Yaani wamekera kabisa kia Mungu.
bwana, katika kauli za wahenga, moja kauli kubwa anakuambia kwamba mtu unaweza ukavaa ukapendeza ukajiweka fresh kabisa, lakini mjini usiende. Leo tumemwona mwana Yanga bwana kavaa vizuri mjini hajaenda. Vipi kwema?
Kwema ndugu yangu.
Mambo anaenda?
Fresh kabisa.
Hamjaenda mjini?
Sio mjini, hatujafungua hata mlango wa kupitia.
Yeah.
Tupo ndani.
Okay.
Tupo ndani kabisa. Tena dirisha dogo tundu dogo tumewekewa. Hali kichwa kipo nje, miguu ipo ndani. Hiko ndio kilichotokea.
Sawa. Hivi unafikiri labda mpaka nyie wakati huu mmefeli kwenda robo, unafikiri kilichowaponza hasa hasa ni kitu gani mpaka mmeshindwa leo hii kwenda robo licha ya kushinda?
Unajua ndugu mtangazaji, kuna kitu kimoja. Mara nyingi sana wewe unapenda sana kufungua ukweli. Ndio maana nasema kwenye ukweli tuongee ukweli. Pasipokuwa na ukweli tu clash.
Kwani
Tusilete ule Utanzania kila jambo hata likiharibika sasa ndio ndio ndio. Hii 2026. Haya tumeyataka wenyewe.
mmetaka kivipi?
Haya tumeyataka wenyewe.
Mmetaka wenyewe.
Hawa tumetaka, yani haya matokeo yote haya. Tumeshinda 3-0. Umenisoma, niliongea huko mwanzo kama hii mechi ushindi upo. Tumeshinda 3-0, lakini wale ni Waarabu.
Wanajuana.
Yaani lugha moja. Usiniambie ati oh Misri na Morocco hawaelewani, hawana maelewano. Kwani hamna wa Misri wa Morocco?
Kwa pale wamecheza kindugu pale.
Hamna wa Morocco wa Misri?
Wapo wengi.
Wewe tazama tu ile jamaa kapiga chenga wa kwanza, kapiga chenga wa pili, anapiga chenga wa tatu, anacheza rafu ya kijinga, alafu hapo chini wale jamaa na mwenzake wanagongana gongana huko wanacheka. Alafu alifaa kutengeneza ugomvi ambao hauna picha rasmi pale, kuwa wanapoteza muda kwa kutumia kwa zuga waandaaji wa lile shindano, lakini wale lao ni hili moja. Ndio maana nilisema tangia mwanzo, hata tukishinda goli 15 hazina maana yoyote. Mechi na FAR Rabat ile ndio ilikuwa mechi. Huu tucheza leo Yanga ndio tutakao tucheze na FAR Rabat.
Kwenye mmefeli kwenye mechi ya mwisho kucheza na FAR Rabat ile kwa.
Ile tumeferi mzee.
Hiyo ndio mlifeli.
Ile tumeferi mazima, na kama kuna mwana Yanga atasema ile hatujaferi, huyo hajui mpira na arudi kwao akakae kalime, yani masuala ya mpira aache.
Kwa robo mjaingia kwa sababu ya mechi ya FAR Rabat, sio kwa sababu ya mechi hii.
Sio mechi hii. Mechi ya FAR Rabat tuko na uwezo kushinda. Kama Yanga ingeachiwa icheze kama ya leo. Yanga leo imecheza. Katoka Superstar Pacome, lakini watu bado wamefiti mechi. Na pale bado kuna winga yule Mwangola yule mgeni yule hajaingia pale. Si umesoma? Yanga imecheza na hii Yanga ndio ilikuwa icheza na FAR Rabat hivi, no kuachia stress, shambulie shambulie, tukifungwa tumejua tumefungwa. Kwani sisi tumejua tumefungwa? Haya, kwa nini tulikaa nyuma?
Nalinda.
Mourinho style ikaleta nani ile? Ile Mourinho style tangia ujue Yanga lini tumecheza style ile?
Ila sayansi na staili zake.
Sayansi gani ile bwana? Mourinho leo na timu gani bwana kwa sababu ya style ile pale? Mourinho anakuwa na style ile pale, mbele kuna kiumbe kinaitwa Drogba.
Kwa hiyo tuseme kwamba mechi nyinyi kutoka robo ni kwa sababu ya kocha pia kawaponza katika mechi ya FAR Rabat.
Ile mechi katuponza kweli, wasio uongo. Yaani hiyo mimi nitabaki kwa peke yangu, katuponza kweli. Yaani ile mechi katuponza kweli. Umenisoma? Leo kacheza mpira. Tumecheza mpira vizuri. Ila haina maana. Ndio nini sasa? Umeoa mke, mbwembwe nyingi, sherehe, harusi kubwa, alafu mwaka wa 6 huu hana hata mimba. Watakuuliza washikaji maskani vipi? Utajibu nini wewe?
Wengine wanasema kwamba mechi nyingine ambayo mlitakiwa muitolee macho vizuri na mkazi sawa sawa ni mechi ambayo mlicheza na Al Ahly hapo katika viwanja vya Visiwa Zanzibar pale New Amaan Complex.
Unajua kuna maswali mengine mzee unauliza yanaumiza moyo. Yaani naongea lakini nimeumia. Yaani tumeshinda lakini nimeumia.
Ngumia.
Tumeshinda hii game lakini mimi sifurahi, nimeumia.
Mpaka utakuuliza.
Ndio ujue tofauti wa wana Yanga. Mimi tumeshinda hii mechi lakini nimeumia. Yaani inauma kinyama kabisa yani.
Kumbe inauma eh?
Yaani haki ya Mungu, yaani imeuma kinyama.
Pole bwana.
Tumefeli kaka.
Tumefeli.
Tumefeli padogo afu kijinga sana.
Yanga wataka kukuuliza.
Yaani sasa kumkuta mtu Ramadhani kashika pande la kuku, afu yupo karibu na msikiti mlangoni alitafuna afu watu wanatoka kwenye swala. Unategemea kinachotokea hapo nini? Ajali hiyo.
Kwa leo mmeumizwa.
Leo tumeumizwa, hamna mwana Yanga asiyeumia hii game. Uongo nani? Na kama hujaumia wewe Mwarabu.
Kama hujaumia.
Wewe Mwarabu.
Ila wa Yanga
Tumeumia. Tena mimi nimeumia zaidi yani.
Serious nakwambia ndugu mtangazaji. Hadi tumeumia zaidi kwa sababu gani? Hatupo serious kwenye mechi ya serious. Sio umenisoma?
Ah, okay.
Hatupo serious kwenye mechi ya serious. Sisi tupo serious kwenye mechi ya kujaza hela uwanjani. Basi tumetazama hela.
Nyinyi mmeangalia hela?
Eli Ali kaja hapa tumerukaruka nayo tu hapa. Hata kama ni wazuri vipi, wale Ali walikuwa wetu. Mechi zote shinda nyumbani. Kama tumefeli nyumbani, tumetoka draw nyumbani. Ile imetukosti, lakini ilikosoa sana. Ile ya FAR Rabat mtangazaji imetuuma sana wana Yanga.
Hii ndio
Ile kwa wajua mpira wote imewauma.
Yaani mechi zote.
Ani mechi zote, mechi ya FAR Rabat imetuuma na ndio mechi iliyotudondosha, sio hii.
Kumbe
Hii tumechukua hela za wingi wa washabiki, tumeshaingiza kipato inshallah, ila ni kwa kuwa mechi ya leo nimeona mtazamo wa tarehe 1. Hapo nimefurahi.
mtazamo gani umeona tarehe 1?
Kwa hii mechi ya leo mtazamo wa tarehe 1, hao wanasema tunawataka Yanga, tunawataka Yanga, tunawataka Yanga, tunawataka Yanga.
Mmekubali maombi yao?
Sio yani sio hata tusingekubali yani. Hao wanaosema tunaitaka Yanga, aise huo ni msiba.
Ni msiba unauona?
Mama yangu huo ni msiba.
Kwa nini msiba?
Wallahi Mangungu atamfukuza.
Huo msiba kivipi huo?
Nakwambia haya, ndio wewe Yanga hii leo ataizuia nani?
Wapo watu pale. Sio Mangungu. Wakina Roshan Deraki.
Nani?
Wakina Roshan Deraki wapo.
Laki? Yaani mimi hapa kama ningekuwa ni mshauri yani, ningeenda India nikamleta mshauri wa Kihindi akakae na Mo, awaambie wachezaji wake timu yake mmeiona Yanga hiyo, kwa sababu isije kafungwa sasa baada ya Mangungu ngatiwa mawe nani? Mimi. Umenisoma eh?
Lakini ngoja kwanza kabla hiyo tarehe 1 tutaiongelea, ila kwanza tumzungumzie Prince Mpumelelo Dube.
Dube bana, Dube amecheza mechi hizi mbili. Kiukweli simpi makosa yote.
Tuzungumzie mechi ya leo.
Nampigia makofi.
Mechi ya leo.
Mechi ya leo ndio hivyo, hata kama kakosa goli mpira si ulicheza mguuni. Wewe unachokonyewa vitu ambavyo vitu vingine vya tuna uchungu bwana.
Kwa sababu nikija kuangalia ni kwamba ni kama vile mechi nani magoli mengi sana amekosa, mara mara anatoa pasi hazieleweki, watu wanalalamika.
Kwa Dube ya kawaida, ndio mimi kama ni relax naye tu.
Ushamzoea.
Unajua mtu kishamzoea, hawa Dube unampa pasi 10 anashinda goli 2. Hiyo kawaida, lakini striker Tanzania anayeweza kufika kwa wakati kwenye eneo maalum.
Ni vile kwa
Yaani pasi inafika na ikafika. Hakuna striker kama huyo Tanzania.
ila Dube.
Nitajie wewe. Kuna striker mwingine anaweza kufika kama Dube? Lakini finishing ya mwisho problem kwa Dube mpaka leo. Kwa hiyo inabidi tumzoee kama vile alivyo, lakini muda mwingine na msaada Dube anakaba. Ndio makocha wengi kwa Dube wanashindwa kumwacha. Umeelewa?
Kwa hiyo Dube asilaumiwe kwa sababu mshamzoea.
Nani?
Dube asilaumiwe kwa sababu mshamzoea sasa.
Kwanza kiukweli hata mechi iliyopita Dube katusaidia sana. Japokuwa kakosa. Na FAR Rabat kama Dube ingeingia dakika hata kipindi cha kwanza, dakika za mwanzo, kipindi cha pili kinaisha kile, Dube ingesaidia ile mechi. Kwa sababu mfumo wa FAR Rabat wacheza siku ile ni mfumo wa kujilinda, hauruhusu hata pointi moja ya kwenda kushambulia. Ule ni mfumo mfu, duniani haupo. Lakini Dube alivyoingia, Clement Mzize alivyoingia, tazama alivyotanua kwanza uwanja. Dube zile kugonga mwamba, Waarabu nao wanaloga. Msilaumu tu mastrika wa Afrika Mashariki. Mbona kama Simba walichoma moto South Africa na final wakapigwa, mnashangaa nini Waarabu wakiloga? Kuna mtu anajua kuloga kama Mwarabu na Muhindi dunia hii?
Hapana.
Eh? Anaabudu sanamu Muhindi na hela anapata. Wewe unaabudu nani? Mungu wa kweli, lakini hela mpaka sasa hanyai. Chumchumi ya mbali bongo hiyo. Kuna mtu analoga kama Mwarabu? Musa alitupa fimbo tu na Mwarabu akageuka nyoka. Tupa wewe hapa bongo uone. Hapo sasa tuna uchawi wetu wa kurogana wenyewe kwa wenyewe. Kiukweli sasa Simba, Yanga, nani Azam, Singida wote tumerogwa na Waarabu, tumerudi. Tukubaliane hilo hapo.
Kumbe mmerogwa na Waarabu.
Tumerogwa dua la Waarabu. Unajua sometimes unapomba dua na wewe.
Kwa hiyo yote kutolewa kwa sababu mmerogwa na Waarabu tu.
Nisikie kwa makini. Unaposema mimi naenda kumsomea mtu Albadili, wewe kwanza uwe msafi, ujijue kabisa. Sio wewe mwenyewe unakesha gesti, unakesha baa, unakesha na mitusi, ingali Mwenyezi Mungu alishotambia vitu vitakupeleka motoni duniani wanadamu ni vitu viwili vikuu. Cha kwanza ni ulimi, cha pili ni utupu.
Ndio.
Umenisoma? Ukiona hivyo vitu umevicontrol, una uwezo wa kusoma dua ikakubalika.
Umesoma haya masuala kwanza kwenye mpira kuleta habari za kusoma maulidi, kusoma dua kama kule Zanzibar. Wakati juzi kuna kiongozi hapa wa kiimani amesema kwa hiyo Ramadhani Cup kwanza mnamkosea Mungu. Alikaa mweli bwana, mimi siongeli sana. Ule mpango nimeuona kwenye mtandao. Futa, usirudie. Hata kama ukisoma soma kimya kimya.
Nini hiyo? Ramadhani Cup.
Ipo. Azam anatangaza sasa hivi Ramadhani Cup.
Kwa hiyo ifutwe.
Ya nini? Sunna gani kwa mtume anasema Ramadhani Cup? Nitajie wewe.
Itolewe.
Iko wapi? Vitabu vyote. So Qur'an, hata Biblia, Injili, tafuta, hakuna Ramadhani Cup. Ule ni wauni tu watakaopiga hela za watu. Alafu waingie michongo, watu waache ibada, waende kuwatazama wao. Yaani kuwatoa watu kwa Mungu, kuwapeleka kwao. Hiki ndio kitukose hata Yanga hiki.
Ah, kumbe.
Kweli. Baada ya kuomba dua mechi muhimu, tunaomba dua mechi ya kipumbavu kama hii. Tumeshinda goli 3. Kweli tumeshinda. Haya, tumeenda wapi?
Kwa hiyo na Simba pia kilichowaponza ni ile badili waliopiga.
Watu wametoka kunywa bia pale Taifa pembeni, wanasema tunasoma rubadili Simba, si wewe unao? Ule ni wewe binafsi, ya Mungu mwachie Mungu. Afu hii ya ujinga ujinga tuendelee kidunia, lakini tusiingilie vitu kama hivyo. Unachukua mfano watu wanasoma dua kwa ajili ya mpira Yanga ishinde. Ina maana kwamba ipo siku utaanza kuchukua wengine utapeleka msikitini imradi Yanga ishinde. Inakuwa suna ya nani? Suna ya nani?
Ya kwao.
Suna ya nani?
Ya kwao.
Alafu nimeona sura ya ndugu yangu Ally Kamwe mle ndani. Mimi kwa swala la Mungu hapa bwana, mimi nakukataa. Umezingua. Tu kwanza leo tumevurugwa vibaya mno yani leo.
Tumechafukwa.
Tumechafukwa yani. Migoli mitatu tupo nyumbani. Supuzu. Tunachukua tumetoka pointi 8, hawa majinga makolo tumepishana nao kidogo. Tungekuwa pointi 7 tungetafuta kwa kulalia.
Ila leo
Tumevurugwa. Yaani mimi nimevurugwa kabisa. Yaani wamekera kabisa kia Mungu.
Ni Yanga au nini? Yanga wenyewe ndio
Yanga wenyewe tumenikera bwana. Sasa hii flat tungepeleka sikio kwa Farabati ingekuwaje? Leo ingekuwaje?
Mambo mengine mnasherehekea.
Hii furaha hii tungepeleka kwa hali hapa nyumbani ingekuwaje? Hebu niambie, tulikuwa tunamshona wazi wazi hapa.
Ni sherehe ilikuwa.
Hatukuwa serious.
Kwa umevurugika kwa sababu
Hatukuwa serious. Tunarudi nyuma kuzuia mpira ambao hauna tija. Watu washakubali washambulie, au wewe unawaambia njoo mtushambulie. Wewe uliona wapi vita hiyo kaka? Yaani unajifungia chumbani mwenzako kurusha mibomu.
Kwa umefeli.
Pale ndo tumeferi. Yaani hata muulize mtoto mdogo Farabati ile mechi na Yanga tumeferi. Haya tungetoka draw ile mechi. Mechi hii tunaenda wapi? Baba tusingepita hiyo.
Mapema tu. Msingehangaika.
Haya ile hali hapa ilikuwa wapi?
Mapema sana. Alikuwa anakufa.
Tuko tunamkunja kama samaki nywi, tunamuoka wenyewe tunatafuna. Yaani dua zao zote yani Mungu atuone kwa sababu sisi watu weusi. Unasikia kwa sasa? Katika imani nawafundisha hao wanasoma dua. Sisi watu weusi ndio watu ambao watu wa kwanza kusoma adhana, na msomaji wa kwanza alikuwa tu Bilali ambaye atoka nchi ya Ethiopia, ambao kutoka Tanzania nchi tatu. Jua mtume alimpa na thamani gani yule mtu mweusi ambao Waarabu walimkataa. Ndio maana mimi nikasema wale sisi watatukataa tu.
Baada ya Yanga kuchomoka kwenye swala hilo champion na nilo klabu bingwa, jana mtanako pia akachomoka. Hivi inakupa king'ora gani kwa upande wako wewe kuelekea machi moja, dabi ya kibabe hiyo?
Hiyo mimi nilikwambiaje? Yote yaliyoniuma nimeyabeba, nimeweka pembeni kwa sababu mimi mwana Yanga. Yanga ni yangu. Nimeikuta na nitaishangilia, uwai utaondoka, Yanga itaendelea. Kwa sababu walikuwa babu zetu, ase wapo jukuu zao, sisi tunashangilia. Atashangilia na mjukuu wangu. Mimi kipindiko sipo. Kiukweli, watani.
Ujumbe unawapa au kitu gani?
Watani, huo ujumbe wenu. Chagueni kiongozi mapema kwanza kumnyanyasa, msimkurupukie huyu mzee wa watu. Mkaja kasema tarehe 1 katoa asili. Una tabia kusema atoa asili zetu tu wakifungwa, lakini jana wameshinda kigoli kimoja, ulisikia Mangungu kasemwa?
Walikuwa wanapiga naye picha.
Na picha kabisa, na kuna mtu jika kamnunulia soda si.
Mangungu apepewe.
Baba, po pipo Mangungu kiboko yao jana hiyo. Mangungu yani ingekuwa ni Wahindi ingesema Mangungu zenda ba, yani Mangungu maisha marefu asife mapema.
Kwa unawapa nini hapo?
Yani hawa chagueni kiongozi mapema. Mangungu tushaona kumbe hana tatizo. Hana tatizo. Katika Masai IA wetu tunaweka kwenu watatu. Mangungu mshampiga, mshamtukana, mshamfanya hivi. Kuna wawili hao hamtaki kuwagusa, kichapo kipo pale pale.
Tutegemee kichapo
Mara ya 7 natimiza mfululizo na hakuna kunizuia.
Hiyo inakuwa ni hasira za baada ya kutoka kwenye klabu bingwa ama ni kitu gani?
Yaani nachukua mzigo wote wa Farabati namshushia Msimbazi. Nachukua mzigo wote wa Farabati na ushusha Msimbazi.
Uliobeba ule.
Wote na ushusha. Leo siweki.
Hasira zote.
Hasira za kule na Farabati, hasira za Hari namshushia Simba.
Kwa hiyo hujaziacha, umezitia mfukoni tu.
Sio nayataka? Walivyoshinda kigoli kimoja sio akasema tunawataka Yanga muda wowote, asubuhi mchana muda wowote. Yanga leo wamecheza, waulize kuna mtu atakayesema nataka Yanga hapa?
Wapo.
Nani?
Wengi.
Wamtafute na refa kabisa. Na tunaiomba TFF hii, tunarudi wenyewe kwenye ligi yetu. Tunarudi kwenye ligi yetu. Tunarudi wote wanne, tumetolewa kwa wagonjwa wanne nilosema wale watatu. Mgonjwa wa kwanza Azam alikuwa apumulia pua mbili, kafa, kafa jamani. Msiba kafa. Chamazi kuna msiba huko. Kafa Azam. Pointi 999 haki ya Mungu. 999 igeuze 666 Freemason wamekufa Azam.
Sasa
Wamekufa kijinga kabisa.
La mwisho la kumalizia, una nini la kusema?
Jirani yangu na Singida, bye. Aujo katoka. Mmejitahidi mpaka hapo mpofika, sio laumu timu geni. Simba kama msiba mashoga umeisha huo. Yanga tumekufa kihalali, sio kiume, sio wanaume, imeisha hiyo tarehe 1 amtoboing.
Shukrani sana.
Kwa heri hiyo.